Biswa. Tusonge mbele. Waziri wa Madini na Uchumi Samawati Salim Mvurya amewahakikishia wakazi wa Shimoni, eneo bunge la Lungalunga, kaunti ya Kwale, kuwa serikali itakamilisha mradi wa ujenzi wa bandari ndogo ya samaki. Waziri Mvurya amesema kwamba ujenzi huo wa gharama ya shilingi bilioni 2.6 kule Shimoni utakamilika mwisho wa mwaka huu. Mvurya aliyezungumza hayo huko Kikoneni, eneo bunge la Lungalunga, wakati alipochangisha pesa za ujenzi wa msikiti ambapo zaidi ya shilingi milioni 2 zilichangishwa. Aliongezea kusema kuwa serikali ya Rais William Ruto imewekeza mradi mingi ya maendeleo katika kaunti ya Kwale, ikiwemo kukamilika kwa ujenzi wa uwanja wa ndege wa Ukunda, ujenzi wa kituo cha mashariki cha uchumi samawati na nyumba za kisasa za bei nafuu.
Kwa uongozi wa kitaifa, ndio mara ya kwanza tuna rais ambaye kila mara anahakikisha wananchi wanafaidika na miradi. Hapa Shimoni tu jirani yenu, kuna bandari inagharimu bilioni 2 na milioni 600. Kabla mwisho wa mwaka huu tutamaliza hiyo bandari, vijana wa Kwale waajiriwe kazi. Na tumeongea na rais juzi na akaniagiza tutafute wawekezaji zaidi ili Shimoni iwe special economic zone. Na hiyo ndio tunafanya ili tubadilishe hali ya uchumi ya sehemu hii.